Mambo vipi? Huu ni mwendelezo wa tutorial yetu ambayo tulianza nayo katika video yetu ya kwanza iliyopita. Tutamalizia beat yetu ile, tutaongeza ongeza vitu kidogo afu tutaonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukapanga beat yako. Yeah. Tujikumbushe kidogo beat yetu ilikuwa inaenda hivi. Oh, sorry, kuna vitu hapa vimebadilika kidogo. Ngoja nivirudishe kwenye hali yake. Hii ilikuwa ni mute guitar. Yeah. Okay. Yeah, beat yetu ilikuwa inaenda hivyo. So leo unaweza tukaongezea kitu hapa, labda tukaadi plug hapa ambayo ni labda hypercurves mfano. Unadi vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinanogesha beat, yani beat inakuwa nzuri. Unaweza kuja hapa kwenye percussion kaodi santuri. Unajua santuri. Ya, kama kawaida kwenye piano roll hapa. Unaweza kuongeza sauti kidogo. Yeah. Yeah. So uchawi, unaweza kusema uchawi ukaona napanga panga tu, hamna. Na uzoefu nayo hii ndude na miaka nayo mingi kidogo. Kwa hiyo usije ukaona napanga panga tu ukaona huyu mwamba mchawi nini, hamna uchawi hapa. Kama hivyo. Ndio sasa hapa tunaweza tukadi ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza kawa vinanogesha beat. Unaweza kuchukua labda Nexus, kadi Nexus hapo, tukatafuta kitu kimoja kinaitwa arpeggio. Nakuwa na vimlio fulani hivi. Tujaribu kusikiliza kwanza hiyo arpeggio hapo. Unatafutia tutakuwa na sound good. Yeah. Yeah. Yeah, hapo tutafute kinacholia vizuri. Okay, ngoja tuangalie hapa kitu kingine ambacho naweza kukiona kama vinanichanganya hivi. Tukadi vitu, yes. Tusikilize hapa. Unaweza kuweka vitu kama hivyo. Alafu ningeomba tu beat katika uwekaji wa vitu tuishie hapa. Nionyeshe sasa jinsi gani tunaweza tukaipanga hii beat. Sawa. Tunaanza na upande wa vinanda hapa. Hivi vinanda inabidi tuvichangue, kila kitu kiwe kwake. So tunakuja hapa kwenye pattern hapa. Tuna right click hapa.
Right click, tunakuja katika hapa alipoandika split by channel hapa, na click. Kiklik hivi inakupo kila kitu kipo kivyake. Sasa tukasikia hapo kiplay nalia kimoja kimoja. Kinalia kimoja kimoja. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye simu yetu ya kupangia beat hapa, tutafuta hivi yote. So tunakuja hapa kwenye kick hizi. Kwenye kiki mimi nita clone hapa. Na clone zitakuwa mbili. Kuna hii pattern 2 na pattern 1. Kwa hiyo nitakachofanya mimi ya pattern 2 hii nitafuta kiki hizi. Nafuta kiki zote. Inakuwa inapiga bila kiki. So kwenye kupanga ndo nitaanza nayo hapa. Nitapanga na muda utakapofanya vitu vyote utavikuta pembeni hapa, utavikuta vyote. Kinanda kimejichangua kwa peke yake, kiki ziko peke yake, yani zinakuwa vimejipangua pangua. So nitachukua na kodi nitaiadi hapa. Utasikiliza ninavyoanza. Ya, sikiliza ninavyoanza, naweza nikaeka na nini hapa mwanzoni. Yani na siku zote ninavyopanga biti inakuwa inaanza chini, jinsi na kadri inavyozidi kwenda ndo inakuwa inazidi kuchangamka. So nitaongeza na FL key hapa, hii nitaiweka hapa. Kwa hiyo itaanza hivi beat yetu. Nitaikopi hapa mara mbili, iwe hapa mbele kidogo. Napiga namna hii. Labda tutaweka na ki mute guitar ile ambayo tulilipiga, tutalipanga hapa. Ya. Okay. Tutakuja tutaangalia kiki, tutakuja tutaipanga kiki hapa. Tusogeza hapa mute, tutaweka hapa. Hapa tutakopi, tukibonyeza control B inajikopi yenyewe, inajisogeza mbele. Alafu hapa tuta lighten hapo, tutapasogeza kidogo kwa ajili tupate space ya kuweka drum kit zetu kama hivyo. Tutaangalia bezi. Bezi nazo tutalipanga hapa. Tutapanga hapa. So tunaangalia huku tumeshia pattern namba ngapi? Tap, tumeshia pattern namba 9. Kwa tutaweka pattern namba 10 hapa kwa ajili ya kupanga drum. Na drums na upangaji wake, kuna aina mbalimbali za kupanga drum. Ila mimi nitatumia tu hizi sample za humu humu kwa ajili ya kupanga drum. Ya, nitaangalia sample hapa. Nitadi snare hapa. Tadi skuna. Kwa unaanza kupanga hapa drum zako, unaweza kupanga hapa, kupanga hapa. Unaweza kaja hapo kwanza ukaiweka hapa. Hapa, afu uka light hapa, hapa. Hapa light hapa. Mpaka hapa. Ukaja ukaendelea kupanga hapa. Unaweza ukaanzia hapa, ukasogeza hapa, ukasogeza hapa, ukasogeza hapa.
Unaweza ukavipani hivi ikalia huku, ukaipani left, ukaipani right. Yeah. Yeah, unaweza kupanga hivyo. Panga tu haraka haraka kwa sababu ni tutorial. Tuonyeshe tu jinsi gani unaweza kuzipanga hizo drums. Ila nitaandaa tutorial ambayo itaonyesha jinsi gani unaweza kupanga drum kwa makini kabisa, kwa zinapiga vizuri kabisa. So sikia drum zetu zinapiga hivyo. Hapa nitaenda kwenye sample, nitatafuta ile, nitatafuta zita cymbal zile, cymbal zile ile naipata kwenye hapa ya nakaiweka hapa, nikaipunguza sauti kidogo. Hii kaanza ya sikia hapa ninapopiga hapo. Okay, tukakopi hizi. Sasa hapo katika upangaji inategemea na wewe mwenyewe unataka iwe ndefu kiasi gani, kwa sababu unapopanga unakuwa na msanii unamsikiza anavyoimba mpaka chorus yake inapoishia, unajua hapa nitapanga chorus, hapa nitapanga verse, hapa nitapanga lead. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ya hivyo. Piga hapo. So hapa naweza nikafanya nikapiga hapa, nikasogeza tena hapo kidogo, hii hapa. Sawa, yaani yote ni udambu dambu tu, ili mradi biti ipendeze. Hapa tulishia kwenye pattern namba 10, unaweza ukaweka tena 11, ukaadi kitu tena hapa, ukaja hapa kwenye plug sample pa pa pa, tukachukua hichi kisukuna hichi sukuna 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 ya kakiweka hapa, alafu nikakipanga hapa, alafu kaja kakiweka hapa, ukasikia ya fungua, ukiongezea kitu hapa, ukipanga namna hii ya kama hivyo, afu kakopi ukaja ukaiweka hapa ya hivyo. Yani mziki ni ujanja tu, utakachokifeel wewe kufanya pale unaweza ukafanya na kikaleta maana vizuri tu ya kama hivyo. So unaangalia na kitu kingine hapa cha kuweza kuongezea mbele, kuna unaweza kupanga hichi afu ukasikiliza hapo ina sound ya inapendeza. Unaweza ukakopi ukapaste mbele hapo, safi. Wewe yani wewe na feeling zako tu hapo jinsi ya upangaji. So hapa mbele tunaweza tukachukua hii hapa, tukachukua hii tukaiweka hapa, tukakopi tukaweka hapa, tukakopi tukaweka hapa, tukachukua hii tukaweka hapa. Kwa ikifika hapa ita sound hivi. Alafu tukaja tukapanga hii mbele, panga hii mbele, tukaja tukaongezea hapa, tukaongezea hapa, tukaongezea hapa, afu ukakopi na kusogeza mbele kidogo.
Yeah. Tunaweza tukaja hapa. Yaani ni kufanya tu beat ipendeze, hata mtu atapoisikiliza aone yes kweli. Tukaja katika Vox hapa ya tukiweka hapa kwa kupunguza sauti kidogo, ukasikia. Plug zote zinapatikana hizi sample, mean sample, kama mtu anazihitaji anaweza kanicheki hapo tukafanya maarifa hapo. Unaona? Kufanya maarifa hapo. Mimi ya hii ilikuwa ni hapa, kaiweka hapa, hapa. Na mimi huwaga napenda kwamba hizi roli hizi ninavyozitengeneza mimi zinavyoanza, yani roli inayoitengeneza ya kwanza, yani kwanza nyimbo yangu sitaki zifanane roli. Kama kwenye kuingia kitikio kuna roli, naweka roli nyingine huku naweka nyingine, yani hivyo hivyo nakuwa na change change, ya nabadilisha badilisha kama hivyo. So hapa naweza tukaangalia nini tena hapa. Hapa tena tukaja kwenye clap hapa. Kuna vikapu fulani vizuri vizuri. Hizi sample ambazo tayari zipo mixed. Asilimia nyingi watu wanatumiaga sample ambazo haziko mixed, ndio maana unakuta unatengeneza beat haieleweki, beat inakuwa haisound vizuri. Kama sample zako haziko mixed, inabidi sasa kama unavyokuwa unatengeneza instrument pale, inabidi uwe kila unachokifanya ukaimix ile sample. Ila huku unakuta ziko mixed. So nitacopy, nitasogeza hapa. Sogeza hapa, au nitakuja hapa kwenye pattern namba 10 na hapa tulishia kuandika pattern namba 12. Nitachukua hii clap yangu nitaiadd hapa, afu nitaipanga tatu. Sikiza ninavyolia hapo, au kaifanya hivi sana sana utaiweka hapa, afu utaifungua kwenye piano roll huku, utapunguza hii, utaipunguza na hii utaipunguza tena zaidi. Nasikia inakuwa kama delay fulani hivi, yani hiyo kienyeji. Ila ukitaka nini unaweza kwenda kuiweka kabisa katika, ukaiadi katika mixer kule, ukaenda ukaifanyia effect, ukaitia delay nini. Ila mimi nimefanya tu ya haraka haraka hapa niweze kuonyesha jinsi gani unaweza kufanya hiyo kitu. Fanya tukaiweka labda hapa, so itakuwa sikia hapa ndipo kuna sound, kwa inakuwa hivyo ya hivyo. Kwa hapo wewe na feeling zako, jinsi nyimbo yako unavyotaka iwe, nyimbo yangu nataka iwe na dakika ngapi, yani upangaji unataka nyimbo yako ina dakika ngapi hapa sehemu ya, kwa sababu mimi napanga hapa, sina msanii ambaye anaimba useme namfuatisha hapa itakuwa chorus. Kwa hiyo napanga kutumia mimi tu mwenyewe kichwani, natoa tu kichwani. Ila ukiwa na msanii ndio inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu unamsikiliza anavyoimba kwamba hapa anajua hapa napanga chorus, hapa nakuja napanga verse, hapa napanga kinanda fulani, ya inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo inaweza kuja kupanga hapa, kuja kupanga hapa, piga hapa tap.
Kuna hichi hapa, hicho unaweza ukakipanga hata hapa. Ya, sio dhambi. Ya, hivyo yani. Kuna hizi clap kama zinajirudia fulani hivi, itabidi niziangalie hapa tatizo gani. Okay, hivyo yani kwa upangaji wa beat unakuwa unaenda hivyo. Zipo mbinu nyingi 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 sana jinsi ya kupanga. Kwa hiyo nimekuonesha tu hii moja hapo ambapo unaweza ukafanya kupanga beat yako na beat ikapendeza zaidi. Ya, ila mbinu zipo nyingi sana ambazo ukafanya na beat yako ikapendeza zaidi. So mimi naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo, ila sichoke kufuatilia channel hii ya Bleez Beat. So video nyingi sana zitafuata na video nyingine itakuja kuonesha jinsi ya kupiga beat ya miondoko mingine tofauti na hii ya, na upangaji wake pia, kwa sababu kila beat ujue, kila miondoko inakuwa ina upangaji wake. So kila beat itakayopiga utapanga vivi, hamna. Kila beat inakuwa ina upangaji wake. So itakuja na tutorial ambayo itaonyesha jinsi ya upigaji wa beat ya design nyingine, pia vile vile na jinsi gani unaweza ukaipanga. Ya kukumbusha tu, usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili ninavyopost video uwe wa kwanza kuipata. Pia vile vile kama kuna mtu atakuwa anahitaji sample plug zozote za FL Studio, za Cubase, hizo za mixing, za nini, zipo. Wewe ni cheki tu kupitia namba yangu ya simu hapo, afu tutajua tunafanyaje. Asante sana kwa kufuatilia, nakushukuru sana.